Mume wangu, mbona konokono amelala ghafla kwenye jumba lake?
Kiukweli hata sielewi. Hata mimi mwenyewe nashangaa ghafla tu iseme nikata.
Pole sana mume wangu, utakuwa umechoka tu na kazi. Alafu nilipokuwa nafanya usafi humu ndani nikakutana na hivi vidonge. Wewe ndio unayevitumia?
Wewe kide mjeuri, sinaongea na wewe. Kwa mimi nakuja hapa badala ya kunitreat kama mgeni wenu, mnatoka, mnaondoka, mnaenda mnaniteta, si ndio?
Hatuja kusema.
Issue nini sasa?
Tulikuwa tu tuna mazungumzo yetu.
Kwa hiyo hayo mazungumzo muda wote mlokaa hapa wawili mlikuwa mjayazungumza mpaka nifike ndo mtoke.
Amna.
Afu shemeji, sinaongea na wewe.
Kwa mzee, mbona kama hivyo? Yaani umekuja leo kwetu alafu bado unakuja unapaza sauti. Mbona sikuelewi?
Kwa maisha gani mnaniletea? Sinaongea na wewe kidemjeuri. Eh? Kwa hiyo kidemjeuri, leo unaniletea ujeuri mpaka mimi.
Hapana mpenzi wangu.
Mimi nani yako?
Mpenzi wangu.
Wewe sikia kwanza nikuelekeze. Wewe shemeji sikia nikupange. Sasa kwa sababu mnaleta dharau, mimi kuanzia leo mimi nitaishi hapa kwenu pamoja na nyie. Si mnanielewa vizuri? Wewe unanielewa? Chapo sasa kaniandalie chumba ambacho mimi nitakuwa napoa na mamtu wangu ambao ndo dada yako huyo hapa. Sikia maisha ya kweli.
Hivyo unajielewa unachokiongea kweli wewe?
Unasemaje?
Unajielewa unachokiongea? Yaani wewe umekuja leo na leo leo unaanza kupanga sheria kwetu, tena nyumbani kwetu.
Oh. Sasa kwa usichokijua kuanzia leo utakuwa unarudi hapa saa 11, ukizidisha saa 12 utakachokipata usiulizane. Sikia, mimi kuanzia leo ndo baba mwenye nyumba hii. Unanielewa hapo hiyo? Okay, acheza. Unasemaje?
Bibi, shemeji yako.
Huyu vipi huyu? Wewe kidemjeuri, hebu njoo kwanza. Wewe si unajua maisha yangu mimi naishi vipi? Sasa kwa nini unaishi kizembe brother yako ana Sasa sikia, hebu kamuelekeze maisha ya kweli. Chumba andae, mimi nitaishi hapa na nitakuwa nalala hapa every day. Alafu kingine mwambie kuanzia leo mwisho yeye kurudi hapa saa 2 saa 3 atakuwa anarudi saa 11.
Jamani.
Hii sheria mpya nimeipanga, lazima itiki. Unanielewa? Acheza. Cheza babu. Shamba wewe. Cheza. Mnakuja hapa mnanichukulia chicken mnaniona sijui. Sasa lazima mkome. Hapo niandalie maji ya kuoga kabisa.
Kaka vipi? Mbona kama una mawazo?
Kwani mdogo wangu na wewe unajitoa akili haujui kinachoendelea ni nini?
Nini kwani kinachoendelea?
Sasa kitu gani ambacho wewe umekuja kuniletea mwanaume hapa nyumbani? Ingali baada mwanaume anakuwa aje wewe akuoe aondoke na wewe, wewe ndio umemuoa umemleta hapa nyumbani. Mimi natafuta pesa niweze kukutunza wewe na kukulisha. Sasa hivi nina kibarua cha kuweza kulisha mwanaume wako na nikulishe wewe. Sasa kati ya wewe na wewe mwanaume, nani dada nimlishe na nani nimwache?
Yaani kaka bado tu upo na hayo mambo.
Ni sawa, ni sawa, lakini wewe unapaswa kutoka hapa nyumbani ukaishi na mwanaume wako, sio kuja kuishi naye hapa. Hapa ni nyumbani, alafu wewe ni mwanamke, inabidi utoke. Mimi ndo natakiwa nilete mwanamke hapa, sio wewe ulete mwanaume.
Kaka sikiliza. Yule ndo mwanaume ninayempenda. Isitoshe, yaani wewe kubali tu ya masharti yake aliyoyaweka hapa. Yaani hata usipingane naye.
Wewe fanya mpango bana, mtoe bana mle ndani.
Kaka, sasa wewe kama unajikuta mwamba mbabe, kamtoe.
Wewe si ndio umemleta? Kamtoe mtu wako.
Kwa hilo utanisamehe, mimi sitoweza. Wewe kama unaweza kakaangu kipenzi, kamtoe.
Sasa kama wewe huwezi kwenda kumtoa mwanaume mwenyewe yule, si ni Van Damme, si Van Diesel. Mimi nawezaje kwenda kumtoa na kati ngali wewe ndio umemleta?
Kaka, kamtoe. Mimi siwezi kwenda kumtoa, wewe nenda tukamtoe. Mimi hata aniboi kaka. Kama nakuboa wewe kivyako.
Wewe kidemjeuri,
Niambie mpenzi wangu.
unaonaje kile chumba ambacho alituandalia shemeji? Kipo sawa kweli?
Kipo sawa?
Yeah, I'm serious.
Yeah, kipo sawa. Kina nini jamani? Mbona umeanza gubu lako? Kina nini?
Unajua mimi kuna mazingira nilikuwa sielewi usiku. Na hisi chumba kama kina kunguni, kinang'ata, mimi sielewi, si unajua?
Kunguni?
Yeah.
Kunguni kabisa?
Ndiyo kunguni. Alafu anaanzaje kuniandalia mimi shemeji yake chumba ambacho kina kunguni kibaya, yani akieleweki. Aliyakuwa nilimpa oda ni chumba special kwa ajili ya mkwe, afu dakika ya mwisho ile anatuandalia na chumba ambacho kina kunguni. Hivi mimi naliwa na kunguni, nang'atwa na kunguni usiku mzima.
Baby nawe una gubu. Hilo gubu hilo. Mimi sijaona chochote.
Kwa hiyo kidemjeuri, mimi leo na gubu, si ndio?
Amna. Hauna gubu baby. Itakuwa kweli basi kina kunguni.
Okay fine. Leo tutalala, lakini endapo nikija kugundua kwamba kina kunguni, sisi tutaenda kulala chumbani kwake na yeye atalala chumbani kwetu. Yeah.
Baby, umefikia huko.
So baby, mimi nakuelekeza hayo ndo maisha ya kweli. Kwa nini sisi hatutese? Tuna majukumu makubwa ya kufanya usiku, unajua. Yeah. Au sio? Baridi. Basi nikisi. Nakupenda pia. Sasa karekebisha vitu, si unajua. Yeah. Tengeneza vile vitu vizuri vizuri, au sio? Si unajua
Najua baba.
malume vitu gani tunapenda. Na mtoto wewe.
Du, siamini kama ndo shemeji nililetewa. Mbona kang'ang'ania sana hapa nyumbani, hataki kuondoka. Hivi hana kwao?
Najua unanikumbuka vizuri sana kuwa mimi ndo nilikukaba siku ile. Sasa ole wako umwambie dada yako, na ikitokea ukimwambia, haki ya Mungu nalala na wewe na sio dada yako tena.
Hivi wewe jamaa, si shemeji, si shemeji haramu. Mbona wewe sikuelewi? Unajua nikikuchekea sana wewe unakuja kunizoea vibaya wewe. Hivi wewe umeolewa au umeoa? Una kwenu wewe?
Wewe unasemaje wewe mshamba?
Unasemaje wewe kinega cockroach? Amekupa ujasiri wa kuzungumza na mimi kiasi hiko nani? Na unajisaulisha kabisa kuwa mimi ndo baba mwenye hii nyumba. Na unasahau kuwa sheria zinazoendelea kwenye hii nyumba ni sheria zangu na sio zako. Sasa usilete pigo kama hizo, mimi nakuelekeza maisha ya kweli. Nishakuelekeza. Ikitokea ukimwambia dada yako nalala na wewe, nishakuelekeza. Unajua?
Wewe naomba unisikilize vizuri. Sikilize vizuri kwa umakini. Kuanzia leo kila mtu atakula alipopeleka mboga. Maana mimi ndani mimi ndo mtafutaji, mimi ndo natafuta kila kitu. Wewe umeukalisha tu hapa. Eti uko na dadangu na dadangu na dadangu. Wewe huo si ukidali wako si nini ile micheni yako kilo 200 huko peleka huko unakopeleka mboga. Hapa kila mtu atakula kwa juhudi zake. Na kuanzia leo dadangu tamlisha wewe na simlishi. Fanya kila kitu hakikisha anakula. Maana wewe ndo mwanaume wake.
Unasemaje? Unasemaje wewe kidampa? Unajua mimi ni nguvu gani naitumia usiku nikiwa na dada yako? Unaelewa? Unajua nguvu gani mimi huwa naitumia? Unajua? Hivi unajua kwa sababu gani dada yako ananing'ang'ania ananipenda? Kwa sababu nafanya kazi kubwa usiku. Hakikisha tunashiba wakati wowote, tunakula kwa wakati na tunalala kwa wakati. Si umenielewa? Alafu jana ulichelewa kurudi. Jana umechelewa kurudi. Sasa ikijitokeza tena leo ukarudia kuchelewa chelewa kurudi nyumbani, na hali ya kuwa unajua mimi ndo baba mwenye nyumba na baba mwenye sheria zake. Oa, nakukinda. Si tuangalia ni shemeji au ni nani, nakukinda vizuri tu. Si unanielewa vizuri hapo? Oa, principle gani mimi unaniletea babu? Afu tena unazungumza eti yo utaondoka, mimi niondoke, niondoke mimi uondoke wewe. Kati ya mimi na wewe nani baba mwenye nyumba hapa? Waacha ushamba. Oa shem, mimi nitakukinda ujue, mimi nakukinda sasa hivi. Yaani nakukatakata na nakuua. Pigo gani unaletea hizo?
Basi basi shemeji. Familia, oi oi, familia.
Wa ushamba ndo sipendi.
Haujaribiwi shemeji, na unataniwa, nataka nione misimamo yako iko wapi shemeji. Wewe mwanaume unajua.
Sasa wewe utani mwingine huo sio unauleta. Maana mimi nitakuja nikupasue siku moja afu dakika mwisho ile, si unajua.
Sijua shemeji, mimi na familia.
Sasa pasopa aina hiyo sasa.
Chewa. Hizo shemeji.
Sasa ukiwa kama hivyo mimi tunagombanaje sasa?
Familia.
Au sio?
Chewa sio?
Baridi. Ukiwa kama hivyo nini shemeji nini baridi, unajua?
Hizo hizo hizo.
Ila ukileta pigo za kiwaki nini siku moja utakuta nimeuza nyu. Baridi au sio?
Baridi baridi shemeji.
Sheria.
Shemeji mwanangu mwenyewe huyo.
Uosha kwa heshima haina hiyo babu.
Baridi chewa.
Safi.